CCM oye! Katika mambo makubwa ambayo niligundua yalikuwa na mapungufu makubwa ni katika sekta ya elimu. Elimu ilitukwamisha kweli kweli. Nilifanya tafiti na kugundua kwamba 95% ya vijana wanaomaliza kidato cha tano kwenda kidato cha sita hawakuwa na shule ya kidato cha tano wala kidato cha sita wilaya ya Rufiji. CCM oye! Hivyo niliwaahidi wananchi katika mti huu huu, nikawaambia hata wale wasiokuwa na vyama wayachukue haya wakawaambie. Niliwaahidi wananchi hapa kwamba nitahakikisha kila tarafa inapata kidato cha tano na kidato cha sita. Vijana wetu walishindwa kwenda kusoma mikoani na wilaya nyingine ambazo zilikuwa na elimu ya kidato cha tano na kidato cha sita. Hivyo nilianza kwa kufanya ushawishi kwa serikali. Serikali iridhie kuleta elimu ya juu, yani kidato cha tano, kidato cha sita, ili vijana wetu wanaomaliza elimu ya sekondari form 1 mpaka form 4 waweze kusajiliwa katika shule zetu za hapa hapa Rufiji. CCM oye! Na huu ndio uliokuwa mkwamo wa miaka mingi, miaka mingi sana. Tukaishawishi serikali, serikali ikatoa fedha, ikaboresha miundombinu ya shule zetu. Tukaanza na Mkongo Sekondari, tukasajili Utete Sekondari, tukasajili Ikwiriri Sekondari, tukasajili Muhoro Sekondari, na tunakwenda mbele. Ahadi yetu ni kwenda kuisajili Umwe Sekondari ili tuwe na shule tano za kidato cha tano na kidato cha sita ambazo hazikuwepo kabla ya Mchengerwa. CCM oye! Kawaambieni, tuligundua shule zetu nyingi ni mbovu na vijana wetu wengi wanashindwa kusoma. Wanapokwenda shuleni madarasa yameharibika, walimu hawana nyumba nzuri, maabara hakuna za kujifunzia watoto wetu. Nikapambana kweli kweli kutafuta fedha. Kwanza nikamwomba Rais kutimiza ahadi aliyowaahidi wa Tanzania wa Rufiji alivyokuja hapa mwaka 2015 kuhusu utolewaji wa elimu bure kwa watoto wetu. Nikamwomba atupatie fedha. Aliridhia, akatoa shilingi bilioni 1 na milioni 200 ili watoto wetu waweze kusoma bure. Na hali hii ilipelekea shule zetu zote kupokea fedha ili vijana wetu wa Rufiji waweze kupata elimu bure kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akiahidi. Elimu bure imekuwa ni mchango mkubwa kwa wananchi wa Rufiji, kwa sababu kabla ya Rais Magufuli, kabla ya Mchengerwa 2015, vijana waliokuwa wanasajiliwa shuleni walikuwa wazidi 80%, 70, hawazidi. 2015, 2020 vijana waliosajiliwa kutoka Rufiji ni 120%, ikishuka 116%. Haya ni mafanikio makubwa. Kwa yule asiyejua ataleta taarabu, lakini Watanzania wanyonge wa Rufiji waliokosa elimu kwa muda mrefu walihitaji upatikanaji wa elimu bure. Ndiyo Watanzania wa Kipugira, Kipo, Nyaminywili, Nyikanza, wapi kote walitaka elimu bure ili kuwasaidia wazazi. Sikuishia hapo. Nikagundua shule zetu nyingi ni mbovu za sekondari, shule za msingi. Nikaenda kutafuta fedha ndani ya bunge. Nimepeleka pia fedha kwa ajili ya ukarabati mkubwa. Nimekwenda Mwaseni, amesema mwenyekiti wa halmashauri hapa, hawakuwa na maabara nzuri. Nikaiomba serikali ikanipa milioni 20, tumejenga maabara ya kisasa. Asiyeamini aende Mwaseni akajionee. CCM oye! Hatukuishia hapo. Mwaseni nikaongeza fedha ambazo niliziomba mimi mwenyewe, shilingi milioni 150. CCM oye! CCM oye! Sikuishia hapo. Waambieni Muhoro Sekondari nimepeleka milioni 80. Waambieni fedha hizi ni jukumu letu sisi, kwa sababu hatuna diwani wa CCM, ndio tatizo, hawaambii. Nimeomba milioni 80 ya ukarabati mkubwa, ukarabati mkubwa wa shule yetu ya sekondari hii ya Ngorongo, milioni 80 nimeweka pale. Hamna diwani anayepaswa kuja kuwaambia, ndio shida, lakini fedha mimi nishapeleka na ndio jukumu langu.
Jamani. Sema mwenyekiti. Hakuna pesa zipo. Hosteli ya kisasa tunajenga pale Ngorongo. Shule ya sekondari Ngorongo wanasema Mchengerwa hajafanya kitu. Leo nitawaambia wajue.